Kipindi nakuwa na ile age, kipindi niko shuleni pale sekondari pale mpaka chuoni pale, kuna wakati nilikuwa naamini sana kuhusiana na kipaji. Nilikuwa naamini kwamba ukiwa na kipaji, yani basi ushamaliza, yani wewe utakuwa ndo kila kitu, yani just una kipaji. Kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa napenda kujiita AKA multi-talented kutokana na kuwa na vipaji vingi vingi vya kufanya vitu mbalimbali. Lakini miaka ilivyoenda mbele, kupitia usomaji wa vitabu na kujifunza mambo mengi kwenye maisha, nikaja kugundua kwamba kumbe kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaweza yakamfanya mtu akafanikiwa, na hayo mambo ni mbali kabisa na kuwa na kipaji. Wow. Kwa hiyo ndio maana wengine wakasema kwamba hard work beats talent. Kufanya kazi kwa bidii kunaweza kukamshinda mtu mwenye kipaji. Sasa katika video hii nakwenda kujadili mambo kadhaa ambayo ni muhimu zaidi kwa mafanikio kuliko hata kuwa na kipaji. Sasa uwe na kipaji uwe hauna kipaji, ningependa usikilize hii video yako. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path H1 Teach 1. See you on the other side. Yeah, we are back. Ezden hapa, Success Path H1 Teach 1. Nataka niongelee leo kuhusiana na kipaji, lakini kuhusiana na kufanya kazi kwa bidii na pia mafanikio yanataka nini. Kama tunafikiri au kuamini kwamba mtu mwenye kipaji tu basi anaweza akafanikiwa kila kitu, trust me, it's not true. Kwa sababu nimejifunza katika miaka yangu ambayo nimeishi more than 3 decades. You need to know what a decade is. Wapo watu ambao wana vipaji vikubwa tu na hawana mafanikio yoyote kwenye maisha yao. Sawa sawa. Na kwa hiyo ukiendelea kujifunza unakuja kugundua kwamba mafanikio yanahitaji vitu vingine zaidi ya kuwa na kipaji. Sasa huenda huyu mtu mwenye vipaji, hivi ni vitu ambavyo anaweza akajifunza, akiweza kuvi-incorporate, akiweza kuvihusisha katika maisha yake, katika ratiba zake, then anaweza akawa ni mtu mwenye mafanikio sana. Sawa sawa. Na kwa nini? Kwa sababu watu wenye mafanikio sio kwamba walizaliwa na mafanikio. Hapana. Lakini wamekuwa na mafanikio kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya. Vitu hivyo ambavyo watu ambao hawajafanikiwa hawapendi kuvifanya. Sikia, sio hawavifanyi au hawawezi kuvifanya. Wanaweza kuvifanya, lakini it's a choice, hawapendi kuvifanya. Weka watu waliofanikiwa kulia, weka watu ambao hawajafanikiwa kushoto. Ukijifunza kitu kupitia tabia zao wanazofanya na vitu wanavyofanya kila siku, utakuja kugundua kuna baadhi ya vitu kundi la hawa waliofanikiwa wanapenda kuvifanya, lakini ili kundi lingine hawapendi kuvifanya. Sasa labda nikwambie kitu kimoja kwamba ushasikia misemo kama hata mimi wanaitumia sana, msemo kama we are all born unique, so we need to be careful that we don't die copies, kwamba we are all born unique, so make sure you don't die a copy. Wote tunazaliwa tofauti au wa kipekee. Hiyo maana yake nini? Hiyo kipekee inamaanisha nini? Kipekee ni neno tu limesimama kufunika au kuonyesha kuna kipaji, kuna kitu fulani maalum sana kwa kila mtu. Wewe umezaliwa na hicho kitu, yule kazaliwa na hicho kitu, mimi nizaliwa na hicho kitu, kila mtu kazaliwa na kitu chake fulani maalum. Lakini kitaendelezwa kiasi gani ndio kinakuja kuonekana kile kipaji sasa. Lakini hicho tu kipaji pekee, je, kinatosha? Hata hawa ambao mnawafuatilia sana, labda wasanii wa muziki, kuna wengine wana vipaji sana, lakini unakuta tu labda hawana discipline. Kukosa tu discipline kuna waharibia. You see, so ni mambo mengi. Kwa hiyo kila mtu anazaliwa na kipaji. Kama unafikiria kwamba kuwa na kipaji tu tayari ni, then you see, hata japo kuna watu wengi tu nimewauliza hivi, bwana, nini kipaji chako? Anasema, mimi sina kipaji chochote bro. It's not true. Kipaji unacho, lakini labda hujakijua tu kwa sababu hujafundishwa jinsi gani ya kukitafuta. Na kwa wale ambao watapenda, basi kuna video ipo tayari ambayo nilishaiongelea jinsi ya kutambua kipaji chako. Ipo, nitaweka link kwenye description hapo, lakini pia juu hapo kwenye card unaweza ukaclick ukaitazama video hiyo sasa hivi. Alright. Sasa hebu tuangalie mambo 7 ambayo yanahitajika kukufanya wewe uwe na mafanikio mbali kabisa na kipaji. Enda kipaji tusikiguse. Kuna mambo ambayo unahitaji kuwa nayo ya mambo sawa sawa. Na labda nikwambie this one tip kwamba wote mimi na wewe tunaweza kuwa na mafanikio tukiamua kuwa na tabia sahihi. Tabia gani? Sasa na usikilize haya mambo. Tabia ya kwanza ambayo kama tunahitaji kuwa na mafanikio tunaweza tukafanikiwa, achana na kipaji kwanza. Yaani tukiwa kuna hizi tabia nazitaja. Ya kwanza, Take responsibility for your life. Ujue kwamba maisha yako ni jukumu lako, sawa sawa. Kwamba ujue kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kuja kukubadilishia maisha yako yalivyo leo, kwamba maisha yako it sucks, ni magumu, hayaeleweki. Now ni wewe, yani you have to say kwamba my success depends on myself. Mafanikio yangu yananitegemea mimi mwenyewe na yananisubiri mimi mwenyewe. Na kibaya zaidi ni kwamba maisha tunayoishi ni kama yapo na deadline. Kila siku unapoamka, hata kama ni siku yako ya kuzaliwa ukaanza kusherehekea, naomba nikwambie kwamba hiyo ni tafsiri kwamba kwa kuwa umeamka na siku hiyo umeifikia, maana yake ni kwamba unapunguza siku moja ya kuishi katika siku zako zilizobakia. Kwa hiyo unaposherehekea, huenda unasherehekea siku zako zinazopotea, unasherehekea safari yako inavyokuwa haraka kuelekea kaburini. Naam. Kwa hiyo inamaanisha usipochangamka mapema kwanza kufikiria hivi, mimi uwezo wangu ni upi, nifanye nini? Okay, wakati ukiendelea kulalamika wale wanifanyii hiki, wale wanifanyii kile, alafu mimi nakwambia kwamba your life is your responsibility, kwamba maisha yako ni jukumu lako wewe mwenyewe. So ni muda sasa hivi uamke sasa hivi uanze kufanya vitu sahihi. Jinsi gani tunaposema maisha yako ni jukumu lako tunamaanisha nini? Yaani uanze kujua kabisa kwamba ni wewe mwenyewe uko responsible kwenye maisha yako. Sawa sawa. Point ya pili ambayo kama tunahitaji kufanikiwa kabla hata tujatumia vipaji tulivyo navyo, kwa sababu kila mtu anacho, be organized. Kuwa mtu ambaye unajipanga. Be organized. Hakikisha vitu vyako viko kwenye ratiba maalum. Watu wengi ambao wanafanikiwa, they always have plans. Wanakuwa na mipango, mikakati, lakini haiishii kuwa mipango pekee. Wanaifuatilia hiyo mipango, wanafanya kitu kuhusu mipango yao. Sawa sawa. Na wanakuwa na plan, hiyo ndio mipango nimesema, na kuipitia kila siku, kila siku kufanya mrejesho kwamba leo nimefikia wapi katika plani hii. Kwa hiyo kumbuka, cha kwanza, maisha yako ni jukumu lako. Jambo la pili, jipange, kuwa mtu mwenye mipango, be organized. Usiwe tu mtu shagala bagala, upo upo tu vitu havieleweki kuhusiana na maisha yako. Utaona pia hii point ili kuifuatilia vizuri, ni mtu ambaye tayari ameshajitambua kwamba mimi natakiwa kufanya kitu fulani, natakiwa niandae labda vipindi, natakiwa nihakikishe ni shoot demo, ni rekodi, natakiwa nihakikishe hizi demo nizifikishe sehemu fulani, natakiwa nihakikishe watu fulani wameziona, natakiwa nihakikishe hivi, nifanye hivi kwenye social networks, nifanye hivi kwenye channel yangu ya YouTube, natakiwa nifanye hivi ili kiwe hivi, ili kiwe hivi. Then hizi harakati zikiendelea zinazaa matunda huko mbele. Sasa haya nilikuwa najaribu kuongelea ni mambo katika field yangu mimi, katika mimi ninachoona, mimi na kipaji changu na mambo ambayo mimi nayaweza na ninayoyapenda. Wewe ni yako ni yapi? Na yapi yatakuwa majukumu yako ambayo wewe unaona unatakiwa ufanye mwenyewe, na unajipanga vipi so that we can say you are organized. Jambo la tatu, learn to take action. Tena pana connect vizuri sana kutoka kwenye if you are organized, kwamba umeamka tayari vitu vyako, let's say you have a to do list, una list ya vitu ambavyo umepanga kufanya leo. Bwana, leo najua ni siku ndefu sana, I have 24 hours, nimeamka alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru sana Mungu kwa kuamka salama leo, kwa sababu kuna wengi hawajafanikiwa kuamka leo. Sasa lakini japo ni masaa mengi na kuna mambo mengi, mimi nina haya mambo matano tu. Haya matano ambayo nimeandika hapa. Haya mambo kila moja linanisogeza hatua kadhaa kuelekea kutimiza ndoto yangu au kuelekea kuifikia ndoto yangu. Sasa haya mambo matano leo yanatimiaje? Ukibidi unayapa na muda kabisa na deadline pale, kama nitafanya hiki nitafanya hiki, kufikia muda wa kulala niwe nimekamilisha ya mambo. So you take action. Unaenda, jambo la kwanza ni nini? Au jambo la kwanza ninasema natakiwa nimpigie simu ndugu yangu Abdallah pale Buguruni pale, mwalimu wangu yule wa Quran. Pigie yule shehe niende nikamuone sasa hivi asubuhi, kwa sababu nisipoenda leo ina maana nitakuwa nishajifelisha katika mpango wangu labda ule wa kuongea Kiarabu. Kwa hiyo inabidi you take action, you make that call. Okay, after making that call kwamba kuna matangazo ya jamaa sijamaliza, ile kuna matangazo ya saluni, natakiwa niyafanyie kazi. Okay, so labda nikimaliza hii video nikisha post natakiwa kulala ili kesho niamke mapema sana, moja kwa moja kitu cha kwanza nianze na yale matangazo. You see? So je, wewe ratiba zako ni zipi? Mimi hapa leo naongelea ratiba zangu. Najua kama kuna mtu anasikia hapa pembeni anakuwa anacheka. Sasa jamani nijiongelea ratiba zake.
It's like that. Jambo la nne, learn to network with other successful people. Jifunze kunetwork, jifunze kuwa na mtandao wa watu wengine ambao wana mafanikio pia. Siku inaanza mpaka inaisha. Je, umemingle na nani? Umekutana na nani ambaye ana maendeleo kukuzidi, ana mipango kukuzidi, lakini mnajadili, mnashirikiana kuona kwamba tunajadili vitu fulani na kuweka sawa sawa? Au wewe unakaa na watu ambao yani ukitokea tu dawa wanakupa tano nyingi, yani wanagonga tano, ah bwana tunakuaminia, sasa wewe ni noma mwanangu, yani wewe uko vizuri kinoma, I see, yani uko fresh. Ukikaa na watu wa aina hii, unajua ni nini, utakuwa kwamba hauoni sababu ya kukua, kwa sababu unaona nishafika tayari, kwa sababu wanakupa sifa nyingi sana tayari. Lakini unatakiwa ukae na watu ambao wanakuzidi vitu fulani ili uweze kujifunza vitu vingi sana. Lakini pia hawa pia unahitaji kuwapa asilimia fulani nao ya kuonana nao. Kuna quote moja, I think it's a rule, inaitwa the rule of 33. The rule of 33%, naikumbuka, inasema always find 33% to spend time with people who know more than you. Utafute asilimia 33 za kukaa na watu ambao wanakuzidi sana. Maana yake ni nini? Ukikaa nao, it's your class time, it's your class session. Unajifunza vitu, unachukua vitu kutoka kwao. Sawa sawa, you invest in yourself, in your knowledge. Alafu unakuwa na other 33% za kukaa na watu ambao kiasi fulani mko sawa sawa. Nikisema 33% maana yake ni kamuda fulani katika siku yako ya masaa 24. Sio muda wote, muda mwingi. Kwamba tangu umeamka unakunywa chai, unaenda kijiweni, unarudi unakula mchana, unarudi kijiweni, unarudi tena unafanyaje sijui, unakaa kijiweni mpaka giza inaingia, na washikaji wale wale ambao mko sawa, au wewe ndio unawazidi, wewe ndio unapigisha story siku nzima, yani hapo umefeli. Na wanasema kwamba there is another quote saying, once you find you are better than everyone in the room, then you need another room. You need another room. Ukijiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wote kwenye chumba ulichopo, basi unahitaji chumba kingine ambacho utapata challenge. Kuna wengi wanafanya vitu vingi kuliko wewe, kuna wengi wanajua vitu vingi kuliko wewe. Sawa sawa. Jim Rohn kuna quote moja anasema kwamba you become like the 5 people you spend most time with. Mara nyingi sana unakuwa kama watu watano ambao unakaa nao mara nyingi. What about that favorite quote huwa naipenda sana pia, inasema if you hang around with 9 broke people, you're gonna be number 10. Ukipenda kukaa sana na watu 9 ambao wamechoka, wewe unakuwa wa 10. Waswahili wanasema ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. They say that, si ndio? Kwa hiyo daily habits dictate how, kwamba daily habits dictate how successful or unsuccessful you will be. Tabia zako za kila siku ndio zitaonyesha kwamba wewe utakuwa na mafanikio kiasi gani au hautafanikiwa kiasi gani, kwamba utafanikiwa au hautafanikiwa kiasi gani. Tabia za kila siku. Wow, tunajifunza nini hapo? Kumbe mafanikio yetu yamejificha katika tabia zetu za kila siku. Sasa swali, nini kipo kwenye tabia zetu za kila siku? Hapo sasa uniangalie mimi, hapo unajiangalia wewe mwenyewe. Sasa tabia zako za kila siku ni zipi? Jambo la tano, read a lot. Ugomvi wangu wa kila siku, soma sana. Soma sana vitabu, sawa sawa. Unatakiwa usome na ujifunze sana, utafute mbinu nyingi za kusaidia watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu chanzo kikubwa sana cha kutengeneza kipato kipya ni mara nyingi ukigundua kama unaweza kuleta solution kwenye maisha ya watu wanaokuzunguka. Waka approve kwamba fulani anatusaidia kitu, kwamba umeleta, let's say it's a service or product with value. If they prove you have value, then they are ready to open their wallets. Wakigundua kwamba unaleta thamani kwenye maisha yao, unabadilisha maisha yao, wako tayari kufungua wallet zao. Maana yake nini? Utapata pesa yao, si ndio? Lakini unaposoma sana, unakuwa pia unatambua vitu vingi sana. Achana na kuwasaidia watu wengine zaidi, unakuwa ni mwenye kujisaidia wewe mwenyewe, kwa sababu utajielewa zaidi, utaelewa zaidi umetoka wapi, kwa nini upo hapa, na ukitoka hapo unatakiwa uende wapi. Hii story huwa naisema very simple. Ukiwa tu unasikiza kwa juu juu unaweza kuona tu it's okay, umetoka wapi, upo hapa, kwa nini upo hapa, na ukitoka hapo unatakiwa kwenda wapi. Unaona like it's very simple. No, it's not. Ukiwa unasoma sana unafikia level unajielewa, unajitambua, na ukiona ubadiliki it means you are wasting time. Lakini kama kweli unasoma vitu na unavielewa, lazima utabadilika. Ipo siku utabadilika, kwa sababu utaelewa kwamba wewe ni nani, Umetoka wapi? Alafu swali linafuata ni kubwa zaidi, kwa nini upo hapa? Hapa, kwa nini upo hapa? Hicho unachoenda kukifanya, hicho ambacho umeoga sasa hivi unataka utoke unaenda kukifanya, je, kinakubaliana, kinasapotiana na hili swali, kwa nini upo hapa? Ukiona kipo opposite usiende ukifanya. Hicho ambacho marafiki zako wamekuita mkafanya kinakubaliana na hiki wewe, kwa nini upo hapa? Lakini unajua inachosikitisha zaidi ni nini? Wengi sana hawezi kujibu hili swali, kwa nini upo hapa? Unaweza usijibu hili swali kama ni mtu tu umezoea, unaamka, unakula, unalala, unaamka, unaenda kazini, unaenda shuleni, unarudi, unakula, unalala. Hauwezi kujibu hili swali, kwa nini upo hapa? Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitafuta katika haya maisha. Kumbuka deadline. Kila siku unapoamka maana yake ni kwamba kuna siku inapotea. Kila siku unapoamka kuna siku inapotea. Kila siku unapoamka kuna siku inapotea. Unapoamka na kwenda kulala kuna siku inapotea. Japo unasherehekea, hey, nimeongeza siku mpya. Umeongeza siku mpya au kuna siku imepungua kwenye maisha yako? Tunaweza tukajifikiria afu tukajiuliza. Jambo la sita, persevere. Persevere. What is to persevere? Kupersevere ni uwezo wa kuvumilia hali ngumu. Yaani unatakiwa uelewe kwamba nimekumbuka kuna post moja niliweka kwenye Instagram, niliweka hivi nikaandika hivi kwamba nikasema, what if I tell you this place was designed to break your heart? Kwamba itakuwaje nikikwambia kwamba ile eneo liliandaliwa maalum kwa ajili tu ya kukuumiza, kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa. Naam, okay. Alafu nikasema kwamba if you are looking for happiness here, you're in the wrong place. Kama unatafuta furaha hapa, basi haupo sehemu sahihi. Hii sio sehemu sahihi ya kutafuta furaha. Hivi nikuulize swali, hapa patakuwaje na furaha? Kama unielewi, hebu turejee nyuma. Kama uliwahi kuwa mwanafunzi au wewe sasa hivi ni mwanafunzi, lakini ipo time fulani uliwahi kuwa mwanafunzi darasani, na rejea kwenye siku ulikuwa mnafanya mitihani, vyovyote vile, ingekuwa umejiandaa sana au haukujiandaa sana au umejiandaa wastani. Siku ya mtihani, kwenye chumba cha mtihani, tension ilikuwaje? Sasa maisha tunayoishi sisi hapa leo ni kama vile tupo kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye chumba cha mtihani, sio picnic, it's not a walk in the park. Hatujaja hapa kutembea kwenye park, kuangalia watu, kuangalia nini, kula vizuri, sijui. No, it's not about that. Tupo kwenye chumba cha mtihani. Na watu wengi sana wanafikira kama mimi nilizokuwa nazo mwanzo. Zipi? Kwamba mimi nilikuwa naamini kwamba mtu anayepata shida ndo ana mitihani kwenye maisha. Kwamba ukiona mashida, yani wewe ndo una mitihani, jamaa akapata mitihani, bwana ana mitihani. Tunaongea kila siku. Lakini let me tell you, ukiwa una pesa nyingi sana pia, tena wewe ndo una mtihani mkubwa zaidi. Kwa sababu we are here to save others, tupo hapa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Je, ndo tunawasaidia tu kwa hiyo michango midogo ambayo tunaonyesha labda kwenye media na nini, we go with cameras, tunasaidia watu na nini, ndio hivyo tu? Au tunataka tufanye zaidi? Hiyo zaidi vipi? So kuna mengi sana ya kufikiria. Kwa maneno ni kwamba ukiwa hauna kitu, una shida, huo ni mtihani ndio. Lakini ni mtihani ambao hauji isipokuwa kukukumbusha ulipotoka, kukukumbusha muumba wako, kukukumbusha umkumbuke Allah, umkumbuke aliyekuumba wewe, kwamba unatakiwa ufanye kitu kuhusiana na yeye, urejee kwake. Lakini ukiwa pia umebarikiwa, umepewa vitu vingi zaidi, hiyo ni alama pia, huo ni mtihani pia. Sasa utafanyaje? Utashukuru au utakufuru? Utavitumia hivyo vitu katika njia yake yeye aliyekupatia na afurahie, aone kwamba wow, kweli mja wangu bwana anafanya vitu sahihi na utajiri ambao nimempatia. Au wewe ndio utaona kwamba wewe ndio wewe, inaweza kafika sehemu ukataka watu wakusujudie wewe, ukaona kwamba wewe ndio kama Mungu pia, kwa sababu haya hapo pia tunaona watu wanajipa majina makubwa kabisa siku hizi, kwa sababu tunajua kwamba God is the greatest, si ndio? Lakini leo siku hizi kuna wanadamu tu kibao, ni kwa sababu yuko kwenye position fulani anasikia the greatest, greatest ina nani, wapo kibao tu. Sawa sawa, okay, jambo lingine after persevere, jambo la mwisho ni pay attention to your health. Bwana, siku moja nilikuwa nasoma sehemu imeandikwa hivi kwamba sijui ni nini, lakini Matajiri wengi au watu wengi waliofanikiwa, yani wao siku zote huwa wanajua kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kufanya mazoezi na mafanikio ya kimaisha. I was like, wow. Hapa tangu niache mazoezi sijui muda gani uliopita, miezi mingi kinoma yani. Unajua mimi pia huwa nikifanya hivi ni moja katika njia zangu za kujikumbusha pia I need to start hitting the gym again. Itabidi nianze tena mazoezi, kukimbia kimbia nini, kupiga piga push up. It's true, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kufanya mazoezi na kufanikiwa kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu ili ufanikiwe kimaisha, kumbuka mafanikio yetu yapo nyuma ya nini? Ya tabia za kila siku, mambo tunafanya kila siku. Sasa vitu vinafanyika kila siku au tabia zinafanyika kila siku, inamaanisha tunaongelea, tunauhitaji mwili ufanye. Ili mwili uwe tayari kukubaliana hata na ile sheria ya asubuhi kabisa kwamba the earliest bird gets the earliest nini? Inasemaje? The early bird gets the earliest worm, something like that. Inasema kwamba the early bird gets the early worm, something like that. Kwamba ndege yule wa asubuhi kabisa ndo atapata yule mnyoo wa kwanza kabisa. The early bird gets the early worm. Sikumbuki vizuri hiyo quote, something like that. Lakini ili mwili wako ukubaliane na hilo, ni lazima wewe ulale mapema. Lakini kama wewe ndo unaangalia Mehek, wewe ndo unaangalia the King of Hearts, unaangalia sijui The Heir, unaangalia sijui Blood and Fire. Fire what? Fire and Ice. Hizi tamthilia siku hizi zipo hivi yani. Nilikuwa naziandika hapa chini wakati nakuja kufanya this talk, sababu najua watu wengi sana wanaangalia hizi tamthilia. Ina maana wewe unalala saa 8, saa 9 sijui. Huwezi hata kupata muda wa kuamka saa 11 kwa ajili ya Muumba wako kufanya ibada. Huwezi kupata muda wa mazoezi. Unaamka umechoka. Yani ni mbaya yani. Inabidi sana sisi tubadilike, sawa sawa. So, success is achievable when you build the right habits. Mafanikio yanapatikana ukijenga tabia sahihi. Tabia sahihi ni katika hizo baadhi ambazo nimezisema hapo. Na there is another quote. Quote nyingine inasema hivi kwamba you'll never change your life until you change something you do daily. Hauwezi kubadili maisha yako, sawa, mpaka ubadili kitu kimoja. Until you change something you do daily, mpaka ubadili kitu fulani unachokifanya kila siku. Kipo kitu unafanya kila siku ambacho ndio kinakufanya labda uendelee kuwa maskini. Sijui ni kipi. Mimi naitwa Ezden. Jumanne nimetaja mambo 7. Naomba niambie hapo chini kwenye description. Najua sauti ya leo sio nzuri sana. Niko sehemu ambayo sina vifaa vyangu vyote. Kwa hiyo hii sauti ninairekodi tu kupitia laptop. Kwa hiyo najua sio nzuri sana, lakini najitahidi kuifanya tu isikike, ujumbe ufike, kwa sababu hilo ndo la msingi zaidi. Najua mtaniwia sana radhi kwa sababu najua sana Success Path huwa ni channel ambayo sauti yake always huwa iko on point. So thank you very much. Na wale ambao wanapenda kujifunza kutengeneza sauti kwenye channel zao, mnaweza mkanicheki chini pia kwenye namba yangu iko hapo. Tutaelekezana jinsi gani tunapata sauti nzuri zaidi. Mwache kufanya sauti za video kama hii. So till next time, Success Path, each one teach one. Bye bye.